Na pigo lifurikalo linaloachiliwa kuzimu asubuhi, mchana, jioni. Linaweza ikawa ni magonjwa, linaweza ikawa ni aina yoyote ya uharibifu, na vile vile kwa asilimia kubwa ni roho chafu. Zaburi 21:10 nasema matunda yao utayaharibu na kuyaondoa katika nchi na wazao wao katika wanadamu. Hasira, kiburi, wivu, chuki, hayo ni matunda ya roho chafu. Tuko katika dunia ambayo wanadamu ni wachache sana, Lakini haya mapepo fuma kibinadamu ndio huu uzao wa kuzimu. Yaani unakuta mtu nusu pepo, nusu mwanadamu, wapo wengi sana. Wengine tunawashirikiana nao kwenye mambo mbalimbali, ni wafanyabiashara, wamejazana, lengo tu ni kuwanasa watakatifu wa Mungu wasiweze kunyakuliwa, kwamba tuombe Mungu ayaondoe matunda yao katika haya mapigo yafurikayo. Unakuta hizi roho zingine, roho za chuki, roho za hasira, roho za wivu zinaachiliwa. Unakuta asubuhi umeamka tu una chuki, una kinyongo, yani bila sababu. Katika Zaburi 21:8 kwamba mkono wako utawapata adui zako wote, mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Yaani tunapoomba Mungu anyooshe mkono wake, apeleke msaada wake kutoka patakatifu pake. Adui za Mungu ndio adui zetu. Ukiunyoosha ule mkono wake, adui zote, haijalishi wamejificha, iwe ni magharibi, iwe ni mashariki, kusini, kaskazini, unawapata hawa mapepo ya fomu ya kibinadamu. Wewe unaweza ukaona mwilini usielewe kinachoendelea, lakini rohoni kinatendeka halisi. Hawa watu wanaondolewa katikati ya wanadamu. Kuna wakati utakuta atainuliwa adui mwenye nguvu kushinda wewe. Utakuta kuna wakati Mungu alo kila ukipambana vita na umetoka kuomba unapigwa, unapigwa, unashindwa. Yaani kabisa unakuta vita unavishindwa. Kwa sababu gani? Yaani unaita hata kuita jina saa nyingine la Bwana Yesu unashindwa, kinywa ni kizito. Hapo tambua kuna namna ambayo hujatembea kwenye utakatifu, kuna dhambi ambayo hujaitubia. Sasa shetani anachofanya anakushtaki, na mwisho wa siku anapata kibali kwa sababu Mungu ni haki. Unaachwa, unaonewa, unapigwa. Kama ile katika Zaburi 20 mpaka 25. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Kwamba hapa Daudi anaelezea kwamba alikuwa katika njia za utakatifu, aliyashika maagizo ya Bwana, na ndio maana alipomuita Mungu alishuka. Shetani hana nguvu ya kumshinda Mungu. Kwa hiyo unakuta unapoita na unashindwa kuliita jina la Bwana, unakuta kuna uzito, unakuta unakamatwa mpaka unaweka kifungoni, unapigwa kabisa, yani mpaka unaona kabisa hapa nimeshindwa. Tambua kuna dhambi ambayo huna nayo maarifa inakuzingira, unashambuliwa kupitia lile shtaka. Huu uzao umeenea kwa asilimia kubwa, na kila itwapo leo asubuhi, mchana, jioni, huu uzao unaletwa huku duniani, na ndio maana utaona dunia ina watu wengi, kumbe wengi wao ni nusu mtu nusu pepo. Kinachohitajika ni imani na kumwomba Mungu Bwana Yesu Kristo aondoe huu uzao, na Bwana Yesu Kristo atafanya. Shalom.